So you can imagine, my friend, Natembeya yeye sasa ndio ameweza kuonyesha. My friend, George Natembeya ako na wafuasi wa noma zaidi. Wafuasi wa George Natembeya baada ya kusikia Natembeya ameshikwa na EACC, imagine from Nairobi walitoka wengine Kangemi, wengine Kawangware, wengine Huruma, kwa hizo magetogeto wakakuja hadi Nairobi na pikipiki, wamebeba mawe, wakajaza mawe kwa barabara wakisema Natembeya aachiliwe, Natembeya aachiliwe. My friend, Natembeya, my friend, ako na wafuasi hata kuliko Rigathi Gachagua. I am telling you. Unajua kuna tofauti ya kukuwa na wafuasi wenye ukipita mahali wanajaa, na kuna tofauti ya kukuwa na wafuasi wenye na ambao wakisikia ati kitu mbaya inakufanyikia wanatoka wanaenda, hata ni heri wauliwe kwa sababu tu yako. So you can, hata Natembeya mwenyewe ameshtuka kuona kwa news vile ambavyo watu walivurugana sababu yake. Hata Raila Odinga, my friend, watu wake hawako wanafanyanga hivyo zamani, ndio walikuwa wanafanya, lakini Natembeya, Waluhya sijui ni nini imewaingia, all of a sudden Waluhya wamegeuka kuwa Wajaluo. Imagine, my friend, barabara zimefungwa kila mahali, my friend, hiyo Integrity Center imepigwa na mawe vibaya sana, imepigwa na mawe wakisema muachilie Natembeya.
We want Governor Natembeya to be released immediately without condition.
Yes.
Because we know this is political persecution.
Yes.
President Ruto has very many people surrounding him who are corrupt.
Yes.
He should start with them if he's truly fighting corruption.
Yes.
He should start with the people who are in his corner.
Yes.
We know that the Governor Natembeya is being persecuted because he has become the kingpin of the western region of Kenya.
Yes.
And this political persecution will not help President William Samoei Ruto. This is what President Uhuru and Azimio used to do to Tangatanga politicians towards the 2022. And the history is repeating itself.
Yes.
President Uhuru and his broad-based government are misusing EACC and the police to persecute political opponents.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, Trans Nzoia governor kwa jina George Natembeya, ladies and gentlemen, aliweza kushikwa jana na EACC kwa madai ya corruption. Unaona, kwa sababu madai ya kuiba 1.4 billion Kenya shillings, pesa ambazo aliwekewa kwa account kutoka makao makuu ya Nairobi. Hizo pesa atumie kudevelop kaunti yake ama kudevelop kaunti yake, lakini akaamua kuzimisuse hizo pesa. Na pia inasemekana pia the same governor amekona conflict of interest. Kuna 3.2 million pesa ambazo inasemekana aliweza kuziacquire kwa njia mbaya. Kwa hivyo huyu inasemekana ya kwamba ni corrupt governor, na huyu jamaa, guys, kumbuka amekuwa corrupt baada ya kupinga uongozi wa President Ruto. George Natembeya, ladies and gentlemen, amekuwa akicampaign, anasema hata yeye anataka kusimama kama president. Unaona, jambo ambalo, my friend, President Ruto hataki. President Ruto yeye anataka kukaa kwa madaraka, anataka rule Kenya kama mfalme. Hata ikiwezekana, my friend, hata hii katiba itolewe, president awe ana rule at least 30 years, na akishamaliza kurule 30 years anawachia mtu mwenye anataka, labda kwa nyumba yake. Hivi ndio President Ruto anataka, lakini President Ruto anasahau ya kwamba hiyo ingewezekana tu kama angefanya maisha ikuwe rahisi. Zile uongo alitumia wakati wa campaign, akasema ya kwamba mkinichagua mama mboga nitaweka pesa kwa mifuko zenyu. Wewe kama ni mama mboga nita make sure sasa uko na supermarket. Kama wewe ni mtu wa pikipiki nita make sure uko na Uber. Pesa kwa vijana, my friend, alisema atapeana pesa zenye unasikia ukikopa kwa simu, my friend, ati ni 500. 500 mtu atafanya nao nini? Na Ruto ni mtu alikuwa anasema kuna 500 billion mahali zenye atakopesha wana bodaboda. Hii mambo ya kuenda ati unakopa loan alafu unalipa na pesa mingi. Yeye alisema ako na 500 billion pesa ambazo utakuwa unachukua pikipiki na loan, alafu wewe unalipa tu polepole bila interest vile unataka. Akasema akiingia masomo itakuwa bure. Akasema akiingia atatoa BBC. BBC ni ufala. Tangu aingie bado BBC iko. Akasema akiingia atafanya NHIF ikuwe mzuri zaidi kuliko vile ilikuwa. Alikuja na SHA na SHI, na hiyo ni kitu hata haifanyangi. President Ruto alitoa kazi kwa vijana, watoto wa maskini kwa university wenye ambao wamepita vizuri na hawana pesa, serikali ndio ilikuwa inawasomesha, alafu wakati watakuja kupata kazi watakuwa nalipa polepole. My friend, hiyo yote ilitolewa. Subsidies, vitu zilikuwa zinauzwa bei mzuri wakati wa Uhuru Kenyatta. Sasa hivi vitu zilipanda bei maradufu. Sasa tunashindwa, hizi pesa zote alitoa akisema ya kwamba anataka kulipa deni, bado anaendelea kukopa. Na anapokopa hizo pesa hatuoni mahali pesa anapeleka. Na ndio kwa maana wakina Natembeya, wakina Rigathi Gachagua wameamua kuandamana wakipinga uongozi wake, wanataka kumng'atua madarakani. Na kwa sababu President Ruto hayuko ready kung'atuka, ameamua kudeal na wao proper. Kuna magavana wengi sana. Mimi kama for example natoka katika kaunti ya Vihiga, my friend, kwa kaunti yangu my friend, kuna gavana mwenye na ambaye my friend, huyo ni noma, anaitwa Ottichilo. Huyo hata hakuna kitu anafanya, huyo hata hakuna siku mshaimusikia mahali. Huyo pesa zenye anapewangwa tu ni kukula, wanakula. Huyo anaishi hata kwa hoteli huko kinini, huko Sosa Cottage huko hivyo Gisambai. Huyo hakuna kazi anafanya. Hao ndio watu wana embezzle pesa za county. Hakuna kitu wanafanyanga hizo pesa, wanakula zinaisha, lakini hao wanakuanga mstari wa mbele kusupport president. Hakuna siku magavana kama hao utawaona kwa media. Ni wazee wamezeeka, lakini sijawahi jua wanapendewangwa nini, sijawahi jua wanapendewangwa nini. Lakini mimi kama Jackson langu tu ni kusema ya kwamba saa hii mumeona PK Salasya, hata yeye pia ana campaign, anasema anataka kusimama upresident, lakini PK pia anaweza simama. Lakini my friend, hii ni tamaa. PK Salasya alikuwa anafanya kazi mzuri huko Mumias, angeendelea kufanyia wananchi wake kazi, atafute bibi yaoe kwanza, azae watoto, akingojanga siku moja asimame ugavana. Hii ni kitu inaendangwa polepole. Hii tamaa, hii ni tamaa na iliua fisi. Sasa hivi unaona mazee ashashikiwa huko Isiolo, alikuwa sijui ameenda sijui kampeni huko, alishikiwa huko, ameletwa all the way hadi Nairobi, amekuwa charged na inasemekana my friend amechajiwa na charge ya kwamba anafanya campaign kama wakati ya huko na anatukana President Ruto kwa hizo mamikutano zake, kitu ambacho my friend government haitakubali, gava haitakubali. So you can imagine my friend Natembeya, yeye sasa ndio ameweza kuonyesha. My friend George Natembeya ako na wafuasi wa noma zaidi. Wafuasi wa George Natembeya baada ya kusikia Natembeya ameshikwa na EACC, imagine from Nairobi walitoka wengine Kangemi, wengine Kawangware, wengine Huruma, kwa hizo magetogeto wakakuja hadi Nairobi na pikipiki, wamebeba mawe, wakajaza mawe kwa barabara wakisema Natembeya aachiliwe, Natembeya aachiliwe. My friend, Natembeya my friend ako na wafuasi hata kuliko Rigathi Gachagua. I am telling you. Unajua kuna tofauti ya kukuwa na wafuasi wenye ukipita mahali wanajaa, na kuna tofauti ya kukuwa na wafuasi wenye na ambao wakisikia ati kitu mbaya inakufanyikia wanatoka wanaenda, hata ni heri wauliwe kwa sababu tu yako. So you can, hata Natembeya mwenyewe ameshtuka kuona kwa news vile ambavyo watu walivurugana sababu yake. Hata Raila Odinga my friend, watu wake hawako wanafanyanga hivyo zamani, ndio walikuwa wanafanya, lakini Natembeya Waluhya sijui ni nini imewaingia all of a sudden, Waluhya wamegeuka kuwa Wajaluo. Imagine my friend, barabara zimefungwa kila mahali my friend, hiyo Integrity Center imepigwa na mawe vibaya sana, imepigwa na mawe wakisema muachilie Natembeya. Sasa mpaka nimeanza kuona ni kama huyu Natembeya my friend anaweza kuwa na ushawishi mkubwa sana kuliko Hata kiongozi mwingine yoyote. Nimeshtuka sana guys, nimeshtuka. Natembeya my friend anapendwa. Alafu Natembeya, ladies and gentlemen, bunge la mwananchi huko Embakasi alikata katikati, akaamua kuchukua grupu ya vijana wenye ambao wana sponsor, anawalipia nyumba na anawalipa mshahara kila mwezi. Sasa wao wanampigianga tu debe. Na you can imagine hao vijana my friend wamefanya kazi mingi sana. Hao vijana mnaona wamekuja kuvuruga Integrity Center. Ni kata si ya hao vijana wenye na ambao wana support huyu Natembeya kutoka bunge la mwananchi. So you can imagine waliposikia mkubwa wao mwenye anawalipianga rent ameshikwa, they had to come in numbers. Na mawe my friend wamebeba kwa magunia. Mawe zilikuwa zimejaa kila mahali. Mawe zilikuwa zinarushwa kila mahali, na sio tu Nairobi peke yake, hadi kwa boma yake nyumbani. Ladies and gentlemen, vijana walienda wakarusha, wakapiga polisi na mawe, wakaleta shida. Vita yenye ilikuwa kwa boma ya Natembeya my friend, wacha nikuambie, ilikuwa vita ya World War War. Ilikuwa ni vita hatari sana, mpaka polisi wenye walikuwa wameteka nyara nyumba ya Natembeya wakabidi wafungue mlango vijana waingie ndani, na vijana walipoingia ndani walipata zile gari za wale maafisa wa integrity, wakaenda wakazichoma hizo gari, wakazivuruga, wakazipora vitu ndani na wakachoma. Hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha ya kwamba huyu kiongozi safari yake ya campaign sasa hivi ameamua, amelaunch kampeni yake kule kwenye na ambako atakuwa anapita. Unaona? Na hii safari my friend ni safari ambayo iko unstoppable. So baada ya kushikwa, inasemekana ya kwamba aliweza kupelekwa moja kwa moja hadi Nairobi, akalala kwa cell. Asubuhi morning akaamkia Milimani Law Court, mahali ambapo aliweza kusomewa mashtaka. Na baada ya kusomewa mashtaka, ladies and gentlemen, alikuwa anafaa kupewa bond, lakini sasa walizuia bondi yake, wakasema ya kwamba ati hawampatii bond kwa sababu huyu jamaa ile kesi yenye iko mbele yake my friend ni kubwa, 1.4 billion. Hiyo ni kesi kubwa sana, huwezi achilia mtu kama huyu aende nje, unaona, kwa sababu hizo pesa zenye aliiba ni pesa za umma, ni pesa za public. Kwa hivyo huyu jamaa lazima akaekae ndani, polisi wafanye nini? Ati waendelee na uchunguzi, jambo ambalo limeweza kuleta shida. Viongozi wa kubwa sana wakina Eugene Wamalwa nimeona wameweza kufika pale, wakina George Wajackoyah nimeona wamefika pale, nimeweza kuona the billionaire Jimmy Wanjigi, the billionaire Jimmy Wanjigi alifika pia pale pia vile vile akaweza pia kusikiza hiyo kesi wakati inasomwa, na hao ndio walikuwa wanaandamana Milimani Court wakisema ya kwamba George Natembeya aachiliwe, aachiliwe. Hawaoni ni kwa nini Natembeya anashikwa na ili hali mwenye anafaa kushikwa ni President Ruto. Guys, kama kuna mtu ameembezzle pesa za wananchi ni President Ruto. Ruto my friend, kila wiki lazima asafiri. Mnajua ni pesa ngapi wanga zinatolewa kwa treasury ya serikali zinawekwa kwa hizo mambo zake? Mnajua ni ngapi? Ruto anapotoka aende kama Meru, unajua ni pesa ngapi zinatumikanga kutoka kwa akaunti ya serikali? Mnajua wakati Ruto anapanda ndege kwenda ng'ambo, mnajua ni pesa ngapi wanga zinawekwa kwa hiyo shughuli? Ni pesa mingi sana. Zile pesa Ruto anatumia kwa mwezi zikipigwa hesabu hapa mtatoroka. Huyo ndio mtu ambaye ana misuse pesa za umma, na hiyo yote wanafanyanga kwa sababu wanataka kuiba. Why am I saying this? For example, tuseme safari ya kutoka hapa mpaka Meru plus pesa za kupeana, tuseme hiyo safari wanaiandikia kama, wacha tuseme kama 10 million. Kwa hii 10 million ama 20 million, kwa hii 10 million yao ni nusu, hii nusu ndio watatumia kwa hiyo shughuli, hii ingine nusu wanagawana. Na hivyo ndivyo Ruto inasemekana amekuwa akitajirika. Rigathi Gachagua kwa show ya Obinna TV alisema tangu President Ruto aingie kwa madaraka, sasa hivi my friend, zile pesa amejitengenezea ni around 4 billion, kama ni kidogo sana, 4 billion faida yenye yeye amejitengenezea kwa kuiba. Na hizi pesa wameiba kwa kupitia tenda, wanapeana tenda excess na wanapewa zao, wanatoa miradi fulani excess, wanatoa zao. Hizo tu pesa zenye anamtumia tumia tumia vibaya hizo, kuna zake ndani.
Hivyo ndivyo hao watu wanatajirika, na kuna possibility very soon President Ruto anakuja kukua the most richest president in Africa. The most richest president in Africa. Very soon President Ruto anaenda kukua. Before Ruto hata akuwe president, nyumba yake yenye alikuwa ametengeneza, mnajua ndio ilikuwa the most expensive house in Kenya. Before akuwe president. Saa hii ako president. Nyinyi mnajua ni nini ameacquire tangu akuwe president. Mnajua ni nini ameacquire tangu akuwe president. Alafu nyinyi mko tu hapa, badala muandamane, my friend, huyu president arudi back to senses. Nyinyi mumekaa tu hapo hivyo, mumenyamaza. Tusipoamka saa hii tuende tupiganie nchi yetu, wacha nikwambie tutajipata mahali pabaya. Watoto wenye tunazaa, wacha nikwambie, watateseka. Ruto hajui kama kuna kuanga na slamu watu wanalalanga njaa. President Ruto, my friend, amelaunch nyumba za maskini, affordable houses, nyumba zenye na ambazo alipromise watu ya kwamba mtu mwenye anatoka kwa hizo nyumba za mabati ndio ataingia kwa hizo nyumba. Sasa mtu mwenye anashindwa hata kulipa 1000 kwa mwezi, hizo nyumba za mabati wanalipanga labda 200, 300, 500 per month. Ametengeneza nyumba na inasemekana hizo nyumba kuingia lazima ukuwe na 60,000. Kwa hizo nyumba unapoingia na 60,000, hiyo ni single. Unasikia nyumba ya one bedroom, unasikia ndio uingie lazima ukuwe na 100,000. Guys, two bedroom lazima ukuwe karibu na 200,000. Alafu kila mwezi single room unalipa 3800. Hiyo imesimamia stima, maji na sijui pesa security. Na pia double unasijui unalipa hii one bedroom unalipa sijui 6000, sijui 800, sijui na nini na nini. Mambo tu mingi, ladies and gentlemen. Na saa hiyo token ni wewe ndio unajiwekea, si ati stima iko hapo. Token ni wewe ndio unajiwekea. Mama kama huyo atatoa pesa wapi? Hata wale wenye wamenunuliwa hizo nyumba guys, nasikia kuna watu kama wakina Nuru Okanga, yani kuna hawa vijana wenye wanga wanapinga serikali ya Ruto, na siku hizi Ruto aliwaweka kwa mfuko. Sasa hivi wamepromisiwa, tumeona Nuru Okanga yeye nyumba yake anapewa ya 2 bedroom na anapewa courtesy ya nani? Courtesy ya Oscar Sudi. Oscar Sudi yake already ishakuwa confirmed. Nuru Okanga anaenda kuishi kwa hizo nyumba na atapewa 1 million ya kuanzisha biashara. Sasa kampeni ya Nuru Okanga ni ya kumsifu Ruto. Nimeona wakina Omosh pia wanawa wao pia vile vile watapewa. Waliwacha sasa hivi kukashifu Ruto. Unanipata? So wale watu ambao sasa hivi wako against Ruto, hao sasa ndio watanyimwa nyumba. Na unasikia maskini wenye watapewa hizi nyumba, wengine hata watashindwa hata kulipa hiyo nyumba. Na unajua wakati utashindwa kulipa hiyo nyumba, utakuja unyang'anywe hiyo nyumba iuziwe mtu mwingine. Hivyo ndio vyo mchezo wa town. Hiyo ni mchezo wa town. Ndio maana unasikia Rigathi Gachagua akisema hii ni scam. Wale watu wenye wametengenezewa nyumba sio wao ndio watanunua hizo nyumba. Beneficiary wa hizi nyumba ni wale waria wenye wanaishi Eastleigh. Eastleigh waria wanateseka, wanalipa nyumba expensive. So hizo pesa zenye wameweka pale ati mtu alipe, waria hawana shida, hao si wa Kenya, hao ni wakimbizi walikuja Kenya na wakatafutiwa ID, hao ndio watabenefit. Lakini sisi wa Kenya tunaambiwa sijui lazima ufanyiwe clearance na KRA, lazima sijui ufanyiwe nini. KRA inataka kujua unatengenezanga aje pesa, mambo tu mingi zenye zitafanya hata hiyo nyumba ukose, na labda ikuwa usha deposit pesa kwa hiyo app yao. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. So sasa hivi wakati Natembeya anazidi ku campaign, anazidi kupigana, tumuombe. Manake huyu Natembeya kuna vile amekuja, ile psyche vijana wako nayo, inasemekana Natembeya si mchoyo. Natembeya si mchoyo. Natembeya akipita mahali apate vijana uanga na kula na wao. Si mchoyo, na ndio kwa maana vijana wameamua kujitolea hata kukufa wakijaribu kumtetea. Natembeya ameshtuka. Yaani hiyo kitu imempatia courage nyingine yenye hata hajai kuwa nayo. Sasa anaomba tu aachiliwe haraka aendelee na kampeni yake yenye alikuwa already ashaanzisha ya ku make president a one term president. Unaona? Huyu si president bwana, huyu ni mnyama. Tusipotoa huyu president, my friend, atatumaliza. Endeni kwa supermarket muangalie bei za vitu zingine, ndio mtashangaa. Ukompare na wakati Uhuru alikuwa kwa kiti. Chumvi kitu ilikuwa inauzwa shilingi 5, saa hii chumvi inauzwa sijui 15 bob. Waya ya kuosha vyombo ilikuwa inatoka 5 bob, saa hii enda uone waya inauzwa pesa ngapi. Vitu kama waya ni vitu ambazo hata hazipandwi, lakini my friend, vitu ziko expensive, hata hadi kiberiti hauwezi nunua.
Anyway guys, thank you so much guys for listening. Please, ningependa uweze kuacha comment yako hapo kwa comment section, uniambie maoni yako ni gani. Yes. Hii mwelekeo yenye huyu jamaa wetu amechukua ni mzuri ama unaonaje? Manake huyu jamaa anahatarisha maisha yake. Kushindana na President Ruto, my friend, ni kuhatarisha, unahatarisha maisha yako. Na wao viongozi wenye ambao wamemzingira President Ruto, vile wanasikia utamu, ile utamu wanasikia, wanakiimagine ati Ruto akitoka kwa madaraka watateseka. Na unajua once President Ruto ametoka kwa madaraka, hakuna vile hao wenye wanamfanyia kazi watakuja kufanya kwa ile serikali inakuja. So ni jukumu lao wao kutetea President Ruto ndio waendelee kukaa kwa hii kiti. Lakini sisi wambea tutakuwa tunarusha darubini zetu, tunarusha, tunaangalia, tunaanalyze, alafu tunakuja tunawaletea. Unaona? Raila sasa hivi yeye hana maneno mingi. Wakenya walimkataa, walisema hajatahiri, hawezi kuwa president. Alijaribu, alifinywa balls zake. Sasa hivi president wa Wajaluo ambaye ni Raila Amolo Odinga ni kama walishamtuma Bondo. Unaona, huyo hata hakuna vile anaweza toka huko Bondo akuja atutetee. Huyo ashazeeka, ako mpaka na ugonjwa wa sukari sababu ya matusi yenye walitukanwa akiambiwa ya kwamba tutigiathwo ni ihe. So as we speak right now, Raila Odinga sasa hivi anameza dawa zake polepole akiwa Bondo, na Ruto amesema yeye na watu wake atawalea vizuri. Hata wakati bodyguard wa Raila Odinga alikufa, Mr. George, mliona vile ambavyo Ruto alikuja mpaka kwa matanga akapewa a befitting burial, na huyo bibi akawekwa kwa payslip, akaambiwa na Ruto tutakusupport. So you can imagine my friend, Raila hana shida. Raila ako kwa payroll analipwa. Raila sasa hivi Ruto akitaka kufanya kitu anamconsult. So tunangojea tuone Raila mwingine mwenye atakuwa anapigwa, anaumizwa, anararuliwa magari. Tunangojea tuone. Na kama ni Gachagua, guys, bado mambo bado, mambo bado, mapambano, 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 bado mapambano, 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 ni noma. So please guys, kama hii ni mara yako ya kwanza kukua kwa hii channel yangu, please nakuomba usubscribe, ulike hii video na uache comment hapo hivyo kwa comment section, uniambie maoni yako ni gani kuhusiana na huyu kiongozi wetu kwa jina Natembeya. So thank you so much guys, let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.